Mkodoshi, kwani unafanya hivyo?
Kwani unasahau kama wewe ni shemeji yetu? Kwani unakuwa mkatili hivyo? Nitajua mimi mwenyewe cha kumfanya, hakuna cha kunipangia hapa.
Nisamehe.
Wanaitaka mkodoshi, mtu asiyekuwa na huruma. Yaani mimi muda wote mwa, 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 nakula minyama ya watu. Yaani hapa amenikuta niko kwenye mti zuri, nitakupunguzia adhabu. Chukua shemeji.
Mwanangu Kadanshi, mwanangu Kadanshi, mwanangu Kadanshi, amka nikwambie. Mwanangu Kadanshi, tayari nimekwisha kuwekea nguvu ya sindano ya ukoo wetu, na nimekuletea kinga ya kukulinda na wachawi, usije ukaitoa kamwe. Mimi baba yako hutaniona tena kwenye maisha yako. Kwa heri mwanangu, mwanangu.
Wow, hatimaye umeamka.
Umefikaje hapa?
Nilikukuta baharini.
Nikakuleta hapa.
Wewe ndio umeniwekea hii?
Hapana. Kwani nini kimekukuta?
Sijui.
Okay, fresh. Jisikie kama upo nyumbani, maana hapa ndo nyumbani. Utakapokaa sawa utaniambia. Wacha mimi nikuache, mimi nitafute kuni. Baadaye basi. Vipi, umeshakumbuka chochote?
Nakumbuka mara ya mwisho nilijikuta porini, alafu nikajitosa baharini, ndipo nimejikuta hapa kwako. Lakini kuna ndoto niliota, kuna mzee alinipatia hii kwenye ndoto, lakini ghafla nilipozinduka nikajikuta niko nayo. Sasa sijui nini kinaendelea.
Na vipi kuhusu huyo mzee, unamfahamu au?
Sijui, ila kwenye ndoto amedai eti kuwa ni baba yangu, lakini sielewi.
Ndugu yangu, ili kama sio jambo baya, acha itakuwa jambo zuri, ila wewe endelea kufikiria tu, na imani utakumbuka kitu na utajua nini kinaendelea.
Nakuelewa kaka, asante.
Wachawi,
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndo furaha yetu.
Baba, nina taarifa mbaya.
Nimeona yote yaliyotokea, ila hiyo kazi naikabidhi Mkodoshi, ataimaliza. Mkodoshi, hiyo kazi na kukabidhi.
Baba, kama unavyonijua mimi Mkodoshi, namba mbaya, yaani kale ka kijana takuleta nyama yako katafuna muda wote. Nani na mia sira leo.
Mkodoshi, nimekukabidhi nguvu kuliko madada zako wote, na imani hutaniangusha. Usinifanye nisije kakasirika.
Sidhani kama Mkodoshi ataweza hiyo kazi, maana huyo kijana sio wa kawaida.
Baba, naomba uniachie kijana, mimi mwenyewe nitamaliza. Alafu napenda nikuletee nini? Mguru ama kalio? Baba, chaja wa mabinti zako wameshaanza kunichanganya kichwa. Yaani inabidi nishike bakora yangu ya zamani. Muda wote shu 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 amtoboe.
Safi sana Mkodoshi, nasubiri unitimizie kazi yangu, na ukinengeneka na kumaliza. Wachawi,
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndio furaha yetu.
Umefika, ila umechelewa sana.
Samahani kaka, ila nahisi sijachelewa sana. Acha na mimi tuanze pamoja.
Hongera sana kaka, naona kwenye ulimaji uko vizuri sana,
Asante.
ila nilikuwa nataka nijue story yako ya maisha kwa kifupi. Unaitwa nani na ulitokea wapi?
Naitwa Kadanshi, ni mtoto wa pekee ndani ya familia. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa niko shambani, alafu ghafla nikajikuta porini ndani ya msitu, na hiyo msitu siutambui. Ndipo nikaogelea mpaka ndani ya kijiji.
Okay, fresh. Nafurahi kujua jina lako, ila kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia.
Kitu gani?
Unaona pale ambapo tunaishi, mimi sitaendelea kuishi hapo, maana nina kwangu binafsi.
Wow.
Pale ni kwa ndugu yangu tu na haishi hapo. Tangia sasa ndiye ndaishi kwangu na utaishi hapo mwenyewe. Takuwa nakuja tu kukusalimia,
Asante sana kaka, yaani hii ni zaidi ya msaada. Nashukuru.
hata usijali.
Wananitaka Mkodoshi, mtu asiyekuwa na huruma. Yaani muda wote ukiniona tu kwisha habari yako. Naomba nguvu ya sindani. Na ukibisha, ngoja nikuoneshe show zangu.
Sikia nikwambie, we panya, we ndio waambie yule ambaye kuna watuma mwache kunifuatilia, la sivyo nitawamaliza. Unasikia? Potee.
Yule kijana
nyamaza, nyamaza Mkodoshi, unaniboa sana. Mimi mwenyewe nafanya kazi yangu.